Habari zilizotufikia asubuhi hii zinaeleza kuwa watu watatu wanahofiwa kupoteza maisha baada ya lori lililokuwa limebeba saruji kutoka Wazo kiwandani kufeli breki na kugonga magari mawili madogo katika eneo la Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mtangazaji wa ITV Renatus Mutabuzi aliyekuwa eneo la tukio, ameeleza tukio zima lilivyokuwa. Global TV Online imefika eneo la tukio na itakuletea habari kamili ya kilichotokea. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kutufuatilia taarifa zetu kupitia Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Nizia Morris.
Twiga kuelekea Kibaoni ambapo imetokea ajali moja mbaya ambayo ni lori la simenti likiwa linashuka likakatiza pengine katika breki kinachoelezwa na kusaga saga magari madogo mawili, ambapo mpaka sasa hivi limetoka gari moja na gari la pili ambapo wote wanasadikika kupoteza maisha. Sasa na hapa jitihada za wananchi na askari wanajitahidi kuwaondoa watu walionasa chini ya gari ambalo linasadikika kwamba ndio limefeli breki likiwa na mzigo wa simenti.
Na pengine inahofiwa kuna watu wangapi katika magari hayo, Renatus Mutabuzi?
Mpaka sasa hivi kwa wale ambao wameshatolewa ni kama watu watatu ambao wanaonekana kupoteza maisha. Ya japokuwa kuna mmoja anaonekana kama vile baada ya kupumua, manake walikuwa chini ya gari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajafahamika ni nani ni nani, lakini ziko mawinchi haya mashine za kreni za kutoka katika kiwanda cha Wazo ambazo zinafanya jitihada za kuvuta haya magari yaliokuwa yamenasa chini ya lori na wanaendelea na kuyaondoa, lakini mpaka sasa hivi tunaona kama watu wanne wanasadikika, watatu wanasadikika kupoteza maisha, lakini kwa mmoja ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kuwa na hali mbaya.
Hao ni kwa ambao walikuwa kwenye gari dogo, na hao ambao wako kwenye pengine upande wa lori lenyewe limeathirika kiasi gani?
Gari kwa kweli limeathirika kwa sababu unavyofikiria kama lori linapanda magari mawili madogo, na changamoto nyingine kadiri wanavyojaribu kutoa magari madogo yaliyokwama chini linazidi kusogea mbele. Lakini hapo hapo katika ajali hii kuna wengine wanaweza kujinusuru kuelekeza magari yao kwenye mitaro ambayo imekuwa ni gari la kulazimisha, kwa sababu unajua uhalisia wa barabara hii imejengwa katika misingi ya kuzuia offload. Kwa hiyo kuna vimawe au vitofali vinavyozuia. Kwa hiyo unakuta pengine watu wamelazimika kuingia kwenye gari pengine kutokana na hali halisi ya lori iliyotoka huko juu limefeli breki, kwamba dereva yote anashindwa kutoka kwenye pembe na kupisha. Kwa maana hiyo amelazimika kukaa, likasaga gari la kwanza, la pili, ndio likafika hatua kunasa. Lakini sasa wanapoondoa gari moja na lenyewe linazidi kusogea mpaka wanajitahidi kuweka vigingi kwamba huu mzigo ambao wa simenti pengine wangeshusha simenti ili kurahisisha uokoaji.
Na kuna vifaa vya kutosha pengine vya kuweza kunyanyua hayo magari kama kuna mtu ambaye labda yuko vizuri aweze kumtoa?
Kwa kweli vifaa vipo, iko zile winchi za kiwanda cha Twiga Cement, naona zimewahi kuwa ndio zinafanya kazi ya kuokoa hapa. Kuna vile vile na mawinchi mengine, kuna gari za fire, japokuwa zimepaki pembeni zinaangalia shughuli ya winchi inayoendelea. Lakini ni kwamba na gari ya TANESCO ambayo nayo ni winchi ya TANESCO na imefika naendelea na kazi. Kwa hiyo kuna haya mawinchi ya kiwanda cha Twiga na TANESCO ndio hiyo hapo hapa yanaendelea. Wakati huo gari la zimamoto limepaki pembeni kama vile limetulia.
Renatus Mutabuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.